Bana, mimi nakumbuka vizuri kama juzi tu hapa, siku ambayo Mbosso ametambulishwa vizuri kabisa WCB. Alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wanasubiriwa kwa hamu sana, na kipindi kile ambacho ametambulishwa ilikuwa ni mwaka 2017 kama sio 2018 pale, na Mbosso alipokelewa vizuri, kila mmoja alifurahi kuona kwamba Diamond Platnumz na Mbosso sasa hivi wapo familia moja. Unajua Mbosso mara ya kwanza kabisa alikuwa kwenye kikundi cha Yamoto Band, lakini alipotoka pale moja kwa moja akaingia WCB, na baada ya miaka mitano sita sasa hivi Mbosso ameomba kwamba msanii Diamond Platnumz na yeye watengane. Hivyo Mbosso sasa hivi ni msanii ambaye anajitegemea yeye kama yeye. Sasa bana, sio kila mmoja amefurahia story hizi za Mbosso kujitegemea this time, na watu wengi wanasema hivi, kwa nini msanii Diamond Platnumz anawatoa wasanii wengi sana na wasaidia wasanii wengi sana? Kwa mfano ilikuwa kwa Harmonize. Harmonize alikuwa hana hili wala lile, na baadaye akaja kuwa msanii mkubwa kwa sababu tu ya Diamond Platnumz, lakini baadaye ndo hivyo akamwacha Diamond Platnumz Solemba. Lakini pia hivyo hivyo pia kwa nani? Kwa Rayvanny. Rayvanny alikuwa ni msanii mkubwa sana hapo alipokuwa WCB, na yote hiyo ni kwa sababu ya msanii Diamond Platnumz. Lakini bana, kwa bahati mbaya pia Rayvanny akaondoka WCB mwaka juzi hapa. Sasa hivi imekuwa ni zamu ya Mbosso anaondoka WCB. Sasa watu wengi hawajapendezwa na tabia za wasanii hawa ambao wanaajiliwa na msanii Diamond Platnumz, wanasainiwa na Diamond Platnumz, lakini baadaye wakishapata mafanikio na vitu kama hivyo maarufu, moja kwa moja wanamwacha Diamond Platnumz. Basi kuna comments nyingi sana, asilimia kubwa ya watu wengi hawajapendezwa na kitendo hiki cha Mbosso kuondoka WCB, na watu wengi wanasema hapa msanii Diamond Platnumz pia itabidi ajifunze, kwa sababu ni kama anakuwa anatendwa na anasalitiwa, kwa sababu anakuwa anawapambania sana na anawashughulikia sana, lakini wakishajipata tu pale ndipo ambapo hawa jamaa wanaondoka na kumwacha Diamond Platnumz kama hana maana tena. Bana, hili jambo kiukweli kabisa utaona hizi comments mbalimbali hapa chini ambazo nitakusogezea hapa. Hizi comments mbalimbali utaona watu wengi sana wamelalamika na wanasema jamani, angalieni sana pale ambapo mnajitoa Wasafi na kuwaga ni ngumu sana nyie kuendelea. Kwa mfano leo hii Harmonize wa zamani, Harmonize wa 2019 20 pale ni tofauti kabisa na Harmonize wa sasa hivi. Sasa hivi alipotoka Wasafi tu pale ni kama nyota yake imepungua kidogo, lakini pia si kwa Harmonize tu, Rayvanny sasa hivi ni ngumu sana kumsikiliza huko mtaani kwa sababu tu aliondoka WCB. Na hatujajua vizuri kwa Mbosso itakuwaje, lakini watu wengi wanasema ukiondoka kwa Diamond Platnumz basi sahau wewe kuendelea kuwa na jina kama ulivyokuwa zamani. Hivyo watu wengi wanasema Diamond Platnumz mara nyingi sana wema wake ndio ambao unamponza. Hii hapa ni picha ya zamani kabisa, inamuonesha hapa Diamond Platnumz akiwa na Mbosso wametulia kabisa, na hiki ni kipindi ambacho Mbosso alikuwa anasainiwa hapa WCB. Andika komenti yako kuhusiana na hili, unamshauri nini Diamond Platnumz? Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.